Ndugu zangu, katika somo langu la leo ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nimeleta kwenu dawa hii inaitwa Mliwa Fwengi. Lengo na mazumuni ya kuileta dawa hii ni kwa niaba ya kutibu maradhi ya kijini na maradhi ya kichawi. Dawa hii ina uwezo mkubwa wa kufuta chare za kichawi. Wengi tumekuwa nyota zetu zimefunga, riziki zetu zimefunga, sababu haijulikani. Ndugu zangu, katika maisha ya binadamu yote hakuna sababu isiyokuwa na sababu. Hakuna mtu ambaye hana bahati katika maisha haya. Kila mmoja ana riziki lake na kila mmoja na bahati yake. Lakini asilimia nyingi ya maisha ya watu tumetawaliwa na majini wabaya, nuksi na mikosi, na mara nyingi wengi tumetawaliwa na chare za kichawi. Dawa hii itakwenda kuondosha maradhi ya chare za kichawi, itaenda kuondosha majini mahaba, majini ya kutumwa. Sawa. Ndugu zangu, katika tiba hii inatibu maradhi mengi sana, lakini leo ninaielezea katika masuala mazima ya mfumo wa binadamu, hasa katika mfumo wa riziki, mfumo wa mji, ndoa na mahusiano. Dawa hii itakwenda kukufanyia wepesi kwa wewe unaosumbuka na majini mahaba, kwa wewe unasumbuka na nuksi na mikosi, kwa wewe unaosumbuka na mabarai na mabaraa katika mwili, kwa wewe unaosumbuka na mikosi mikubwa. Kuna wetu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na mikosi, si mwanaume si mwanamke. Wengi wamekuwa wakikosa bahati, wengi wamekuwa wakiteseka kwenye mahusiano, wengi wamekuwa wakiteseka katika masuala mazima ya riziki. Mtu anafanyiwa vitendo vibaya, mtu anafanyiwa vitendo vya kikatili, mtu amekuwa akinyanyasika kazini, amekuwa akinyanyasika kwenye mahusiano. Lakini utakwenda kuitumia dawa hii ya Mliwa Fwengi, itakwenda kukurudishia amani na furaha katika maisha yako yote ya kazi na mapenzi pia. Mara nyingi wengi tumekuwa tukilala tu usiku wa manane, tukiota ndoto tunafanya mapenzi, tunafanya mapenzi na watu tusiowajua, pengine na watu tunaowajua. Sawa, unaweza kuwa ni mwanamke ukilala usiku, unalala unaota unafanya tendo la ndoa na mwanaume, na mwanamke na mwanaume hivyo hivyo akilala anaota anafanya tendo la ndoa na mwanamke. Hayo ni majini wabaya, na hao majini ndio chanzo cha kuweza kuififiza nyota na kuharibu mifumo yote ya maisha. Unaweza ukatupiwa jini hilo, aidha likakukumba tu katika njia za utafutaji, kwa sababu tunakotenda kutafutia tunatafutia sehemu nyingi sana. Ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Tunashughulika na maradhi aina mbalimbali. Napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Nilikuwa Tabora, kwa sasa niko Dar es Salaam, ndipo napofanyia kazi zangu. Mikoa mingi sana natembea kwa niaba ya kutoa huduma yangu ya tiba, na pia natuma dawa sehemu mbalimbali, nchi za nje, Kenya, Uganda, Tanzania yetu hii, sehemu yoyote ile unakohitaji huduma basi unakwenda kutumiwa. Pia tunaondosha maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi. Tuna dawa za mivuto kwa niaba ya kusafisha mwili, kusafisha nyota, kukupa mvuto wa mwili wako, kukurejeshea bahati zako zilizopotea, kukuondoshea maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi. Hii kazi inafanyika na inatibiwa na dawa hii ambayo nimeionyesha hapo. Ila kabla ya kuanza kutafuta dawa ni lazima ujue chanzo cha matatizo ulionayo ni nini. Mara nyingi wengi tumekuwa tukisikiliza watu wakieleza tiba na watu wanafata, lakini mtu anaona hafanikiwi. Usiseme sifanikiwi, bado hujapata dawa ambayo ya kuweza kukutibu tatizo lako. Usisikilize tu na ukaona na ukaamini kwamba hii dawa nimeielezea inaweza ikatibu tatizo lako. Hapana. Wasiliana nami kwanza kupitia 06 20 53.